Sia Luinga kutoka hapa COSOTA nikiwa katika dawati la usajili. Kwa ufupi natakiwa kuelezea namna gani swala la usajili wa wasanii pamoja na kazi zao linapokuwa likienda au likifanyika hapa katika ofisi za COSOTA. Kwa sasa usajili umerahisishwa katika namna ambayo mtu yeyote akiwepo sehemu yoyote anaweza akafanya usajili, na tayari kama ilivyokuwa agizo la serikali kwamba taasisi zake tuingie katika mifumo ya TEHAMA, nasi tumeweza kuingia katika mfumo huo, na sasa tunafanya usajili kwa njia rahisi kabisa kupitia mfumo au mtandao. Kikubwa ambacho mtu anatakiwa kuelewa ni kwamba sisi COSOTA tunasajili kitu gani, ni kitu gani au kitu cha namna gani chenye vigezo vipi ambacho kinapaswa kusajiliwa katika ofisi za COSOTA. COSOTA tunasajili kazi za namna nyingi ambazo kwa ujumla wake tunaita kazi za kibunifu, na ni ubunifu ambao unaweza kutokea katika maeneo au mazingira mbalimbali kama yalivyoainishwa na sheria ya hakimiliki na hakishiriki ya mwaka 1999. Ubunifu unaweza kutokea katika filamu, ubunifu unaweza kutokea katika muziki, ubunifu unaweza kutokea katika uchoraji, ubunifu unaweza kutokea katika uchongaji, katika vitabu, katika tafiti, katika ripoti za tafiti, katika miswada mbalimbali, mawazo ya biashara, mawazo ya miradi mbalimbali ya namna hiyo. Kwa hiyo tunachokisajili ni kile ambacho ni cha kipekee, kwa maana ya kwamba sio kwamba utakuja na idea ambayo ni general sisi tukaisajili. Hapana, tunaamini kabisa na sheria inatambua kwamba hakuna jipya chini ya jua, lakini sisi unakuja na kitu cha kipekee, halafu katika huo upekee sisi ndio tutakao ulinda na ndio tutakaopatia copyright. Kwa hiyo mbunifu atakapokuwa amekamilisha kazi yake kwa maana ya kwamba kama ni kitabu haihitajiki hadi ifikie hatua ya kitabu ambacho tayari kimeshapangwa, kimechapwa kila kitu. Hata ikiwa muswada, katika hatua ya muswada, basi kitabu utaweza kukileta na sisi tutasajili. Na kwa muziki vile vile unaweza kuwa umeandika mashairi bado hata hujarekodi, unaweza ukaleta kwetu tukasajili. Kama utaamua kuleta muziki uliokamilika napo ni sahihi. Kwa makundi haya na vigezo, naomba nipange katika makundi yafuatayo ili niweze kurahisisha. Makundi ya filamu na muziki, lakini vile vile ni makundi ya vitabu na miswada mbalimbali. Tukianza kwa makundi ya filamu na muziki, mbunifu anatakiwa kuleta filamu yake au muziki wake, lakini anatakiwa kuambatanisha na masuala ambayo ni ya muhimu sana. Katika filamu tutahitaji kupata taarifa za aliyetunga ile hadithi au tunaita story writer. Tutahitaji vile vile kupata taarifa za aliyeandika script. Sijajua kwa Kiswahili tunaita nini, lakini aliyeandika script, aliyepanga kwamba nani ataongea vipi. Tunahitaji kupata taarifa zake, na vile vile tunahitaji kupata taarifa za director, mwongozaji mkuu wa filamu husika. Hawa ni watu muhimu sana katika swala zima la haki miliki. Kwa hiyo endapo mmiliki wa filamu atakuwa sio yule aliyeandika story, sio yule aliyeandika script na sio yule aliye direct, tutahitaji kupata mikataba baina ya wewe mmiliki wa hiyo filamu na watu hao. Hilo ni muhimu sana na ni vyema likazingatiwa. Kwa upande wa muziki, kikubwa tutazingatia producer. Kwa hiyo utakapoleta muziki wako, hakikisha unaleta na mkataba wa producer. Labda tu uwe wewe sio uliye wewe ambaye umefanya kuproduce wa wimbo. Maana kuna wanamuziki vile vile wanaproduce. Tunaye mfano, tuna Dully Sykes anafanya hicho kitu, anatunga, anaimba, lakini vile vile anaproduce yeye mwenyewe. Kwa muktadha huo hautahitajika. Lakini kama utakuwa umefanya katika studio za msanii mwingine ni vema, maana haki miliki nayo inamlinda mzalishaji au producer wa muziki katika masuala haya ya haki miliki, ili aweze kuwa na uwezo wa kupata mrabaha. Upande wa vitabu, upande wa miswada ya vitabu na upande wa miswada mingine ya kibiashara ya miradi mbalimbali. Kikubwa mtu unapaswa kuleta hicho kitabu au mswada. Kama utaleta mswada haujachapwa, basi hakutakuwa na shida. Lakini ukileta mswada au kitabu ambacho tayari kimekamilika, basi utatakiwa kuja na kama kimeandikwa na mtu zaidi ya mmoja, basi mtataka mtuletee yale makubaliano ya ujumla. Wengine huwa wanayaita Memorandum of Understanding, MOU, ambapo mtataja kabisa nani mwenye haki kiasi gani katika kitabu husika. Na kama kitabu umeandika mtu mmoja, basi hakutakuwa na shida. Kwa vile vitabu ambavyo tayari vimefikia hatua ya kuchapwa, basi tutataka vile vile utuletee mkataba baina yako wewe uliyeandika kitabu au mmiliki na huyu ambaye amekichapa kitabu, iwe ni kampuni iwe ni mtu binafsi, basi ulete mkataba huo kwa ajili ya mapitio ya ofisi. Hilo ni muhimu sana kwa upande wa vitabu na upande wa filamu. Lakini kwa upande wa uchongaji, upande wa michoro, hakuna kuwa mara nyingi hakuna tatizo, maana unakuta aliyechonga ndiye ambaye anakuja kuleta usajili, aliyechora ndo anakuja kuomba kwa ajili ya usajili pia. Kwa hiyo ndo hivyo. Na kwa sasa tunayo website ambayo tunaitumia kwa masuala ya usajili, kama nilivyosema awali kwamba tumerahisisha. Inaitwa www.hakimiliki.co.tz. www.hakimiliki.co.tz. Kwa hiyo ukiingia pale, mfumo wetu ni elekezi, upo wazi, hauna shida kusema wewe ni mgeni na mifumo utakuwa ni mfumo mzito au mgumu kwa ajili ya kuweza kutekeleza swala la usajili. Ni mfumo rahisi na rafiki. Na pia tunayo huduma ambapo mtu yeyote atakapokuwa amekwama katika hatua yoyote au chochote ambacho atakuwa hajakielewa, basi sisi tutamsaidia, kwa maana ya kwamba atapiga simu na ataeleza tatizo lake na sisi tutamsaidia, maana dawati la huduma kwa wateja lipo active. Lakini tunapatikana ni muda wa masaa ya kazi tu ya ofisi ambayo ni saa 1:30 asubuhi mpaka saa 9:30 jioni. Na kama mteja ikitokea amekwama, ni mgeni na masuala ya mfumo, basi dawati la usajili pia lipo tayari kwa ajili ya kumsaidia, kwa maana ya kwamba atakuja na vitu vyote vinavyohitajika, ikiwemo passport size picha yake, ikiwemo copy ya kitambulisho chake na vitu vingine. Atakuja katika dawati letu la usajili hapa ofisini, basi na sisi tutamsaidia kwa ajili ya usajili na kila kitu na kumfungulia akaunti yake hivyo na kila kitu. Gharama za usajili zipo kama ifuatavyo. Wanachama wetu tumewapanga katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni la mtu binafsi na kundi la pili ni la taasisi, vikundi, kwaya, bendi na vitu vya namna hiyo, upande ambao ni magrupu. Kwa mtu binafsi tunasema ada ya kujisajili wanachama ni shilingi 30,000, ambapo 10,000 ni ada ya maombi na 20,000 ni ada ya wanachama kwa mwaka mzima. Na upande wa taasisi, vikundi au kwaya na bendi mbalimbali, tunasema gharama za kujiunga wanachama ni shilingi 100,000, ambapo 20,000 ni ada ya maombi na 80,000 ni ada ya wanachama kwa mwaka mmoja. Na ikumbukwe, ninaposema ada ya wanachama kwa mwaka mmoja, tunauzungumzia mwaka wa kiserikali, ambapo mwaka mpya wa kiserikali ni tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa hiyo hata ukijisajili leo hii tarehe labda 15 mwezi wa kwanza, itakapofika tarehe 1 mwezi wa 7 utatakiwa kulipa ada hiyo ili kuendeleza kuweka wanachama wako hai, na sisi COSOTA tuendelee kuwajibika katika kazi zako. Hiyo ndio Ada nzima ya usajili kwa upande wa mtu binafsi na kikundi. Na kwa sasa hakuna tatizo, hakuna complication yoyote. Lakini katika swala la usajili kwa hawa watu wa filamu, bado tunaendelea na utaratibu wa kuwasajili offline, kwa maana ya kwamba kuwafungulia mafaili ya kawaida hapa ofisini, kutokana na changamoto ndogo ambazo zimekuwa zimejitokeza katika mfumo wetu wa usajili. Wao wanalazimika kufika ofisini na kuweza kufanya usajili, tofauti na makundi mengine ambao wanapaswa na ni lazima waweze kuendelea na usajili online, wale wapya. Kwa hiyo hao watakuja mpaka hapo changamoto hii ya kimtandao ya mfumo wetu wa usajili itakapokuwa imeshughulikiwa, ambapo muda si mrefu na watapewa taarifa. Lakini vile vile kwa wale wateja wa nyuma ambao walijisajili COSOTA kabla ya mfumo wetu huu wa usajili mpya kuwepo, wao nao wanaendelea na mfumo ule ule wa zamani, wakati ofisi inaendelea ku upgrade zile taarifa ili kuweza kuzifidi katika system ya usajili, kwamba nao waweze kuhamia huko, maana ndio malengo hayo kwamba wateja wetu au wanachama wetu wote waweze kupata huduma mahala popote watakapokuwa, na njia pekee ni hiyo ya usajili wa mtandao. Kwa ufupi, swala la usajili ndio lipo hivyo. Lakini vile vile huwa kuna complication zinazotokea labda katika swala la umiliki, swala la usajili, swala la majina ya kazi yanayokuja hapa huwa tunalisolve kwa urahisi tu. Mfano wa changamoto hizo ni kufanana kwa majina ya kazi husika. Mfano, mimi nina filamu inaitwa Nakupenda Mama, tayari nimekwisha isajili COSOTA. Ukaja mbunifu mwingine una filamu yenye jina Nakupenda Mama, tukija kuingia kwenye system zetu hilo jina tutalikuta lipo tayari, na obvious system ina reject automatically. Tunachokifanya, tutakuhitaji wewe uliyekuja mara ya pili uende ukachukue kiapo cha mwanasheria, ambapo utaenda kwa wakili au utaenda mahakamani. Utakuja na kiapo cha kukiri kwamba ile ni kazi ni ya kwako na wala hujaiba popote. Na utakavyoileta, sisi tutajiridhisha kwa kuichukua ile kazi nyingine ambayo tayari ilikuwa imesajiliwa, tutaitazama yote na tutazama na ya kwako, ikiwa ni mchakato wa kukagua. Tukijiridhisha kweli kuna utofauti, basi wewe tutakupatia usajili kwa jina hilo hilo, na yule naye ataendelea kwa usajili kwa jina ile ile, kwa sababu sisi kikubwa tunachodili na usajili ni content, yani maudhui ya kazi husika. Na kuhusiana na masuala ya majina kwetu huwa sio shida sana, ni kwa sababu tu hizo la procedure za kisheria ambazo zinatubidi kufanya hivyo. Kwa hiyo hata ukija na jina wala usiogope kusema hili jina, hii kazi yenye jina hili imesajiliwa. No, wewe fika, sisi COSOTA tutakusikiliza na tutakushughulikia swala lako. Asante.
Umezungumzia swala la mirabaha. COSOTA nyie mnahusika na mirabaha. Mgawanyo wa mirabaha ukoje kwa mtu aliyesajiliwa?
Kwenye swala la mirabaha nadhani atakayelizungumzia vizuri ni mtendaji mwenyewe, ataweza kulizungumzia kwa ukubwa, au ofisi ya uhasibu, kwa sababu ya mimi majukumu yangu yanabezi sana katika swala la usajili.
Mwitikio upoje kwa wasanii kuhusu kujisajili na kusajili kazi zao?
Kwa sasa tunashukuru mwitikio umekuwa chanya. Tumepata mwitikio mkubwa sana, na ndio maana ukiona watu wa filamu wanaongezeka, watu wa muziki wanaongezeka, na vile vile tumeona watu wa vitabu, miswada wakiongezeka kwa kasi sana. Na hata ukiangalia kwa mwaka huu tu tumeingia, hii ni wiki ya pili, lakini tumeona mwamko ni mkubwa, japokuwa kuna wakati unakuta namba inakuwa juu na kuna wakati namba inakuwa chini. Hasa hasa namba ya watu wanaohitaji usajili inakuwa juu pale ambapo watu wa huduma wa maudhui ya televisheni wanapokuwa wamefungua madirisha ya usajili wa masuala ya filamu, ndipo unakuta wasanii wengi, kama ilivyo kawaida yetu sisi wa Tanzania, wazee wa kukimbia na deadline, ndio utakuta wanakuja, inakuwa kama wamelazimishwa. Kwa hiyo utakuta wanakuja wengi, na kiasi kwamba hadi ofisi yetu inakuwa ina suffocate pale, inakuwa na Mlundikano wa watu, lakini kiujumla tunaona grafu yetu inaenda juu.
Kuna muda watu walikuwa wanachanganya sana hawa wasanii BASATA na COSOTA. Unafikiri challenge ilikuwa inakuja wapi?
Nadhani kwa maoni yangu mimi nadhani ilikuwa tu ni kutokuelewa. Kwa sababu kimsingi COSOTA na BASATA ina majukumu tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Sisi COSOTA tunatoa haki miliki, yani tunamtambua kwamba mbunifu wa wimbo unaoitwa Nakupenda ni bwana fulani au ni bi fulani. Sisi COSOTA ndio ambao tuko na majukumu hayo, tofauti na wenzetu BASATA. BASATA nao wana majukumu yao mengine ambayo kimsingi hayaingiliani na COSOTA, japo yanaweza yakawa kwa mtazamo wa nje yanakaribiana na COSOTA.